Kwa maana kwamba mimi nizungumzie swala la maandamano yaliyokuwepo. Maandamano haya yaliyokuwepo ya tarehe 29 yalikuwa maandamano ambao ni ya wananchi na sio ya vyama. Na wananchi wote walikuwa kwenye zoezi la maandamano na wanapinga uchaguzi, wanapinga tume za uchaguzi, wanataka katiba mpya. Mambo ni mengi walikuwa wanahitaji, lakini wapi uwakilishi wao wanaweza wakaupeleka? Hapapo hakuna eneo lolote. Kabidi sasa wao wajiorganize waingie kwenye maandamano ya kudai haki na kuzuia uchaguzi. Lakini uchaguzi umefanyika. Uchaguzi umefanyika, wamefanya wenyewe, wanajua wenyewe walipigiwa kura na kina nani, wao wanajua. Lakini kuna jambo moja ambalo ni jambo kubwa la kusikitisha. Sisi hapa nyumbani tuna binti alikuwa kidato cha 4. Kidato cha 4 kile, yule binti alipigwa risasi mida ya saa 6 kamili, tuko ndani getini. Alipigwa risasi akiwa amesimama na ndo alikuwa ameachiwa yupo nyumbani. Lakini pia kuna kijana hapa jirani mwenyewe alipigwa risasi ya mgongo, alikuwa kidato cha 3 na mwenyewe akawa amefariki. Lakini sisi wa kwetu tulihangaika sana tumpeleke wapi? Tulipeleka mochwari ya Katoro, ikakutwa mochwari imejaa. Tukatoka, tukahangaika na mwili wa marehemu tukapeleka hospitali ya kule Mapinduzi B, lakini hospitali ile ilikuwa imejaa. Tukashindwa tumpeleke wapi. Hatima yake tukapanga sasa tumfunge mtu, tusafirishe mwili uondoke, tukaupeleka Bwanga. Tumefikisha Bwanga, Bwanga wakaupokea wakauweka mochwari. Staili gani tunausafirisha kutoka hapa Katoro ama kutoa Bwanga kupeleka Bukoba? Kabisa tutumie njia ya pikipiki. Tumetumia njia ya pikipiki, tumemfunga shemeji yake mwili wa marehemu akawa ameondoka kupeleka Bukoba Muleba. Kwa hiyo huyu kijana mwingine ambaye alikuwa kidato cha 3 naye alipigwa risasi hapa hapo dukani kwa mama yake kwenye duka la madawa. Mtoto yule walimsafirisha baada ya hali kuwa shwari walimpeleka kustiri Misungwi. Lakini mimi niombe kwamba serikali ijitathmini. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ikae ijitathmini, na niwaombe mashehe, mapadiri, makatikista, sijui wa mashemsa, sijui mashemsa manini, wale wote mkae mwache kusifia, hali ni mbaya. Nchi kwa muda mfupi iliingiliwa virus na mpaka sasa hivi hatujui nani yuko hai, hatujui nani yuko alipatwa na mauti. Watu ni wengi wamekufa. Acheni mambo ya kukaa mnasifia, mnasema sisi tunaisifia serikali ya Chama cha Mapinduzi, mnakosea. Awe Muislamu, awe Mkristo, awe mpagani, wote ni watu wa Mungu. Mambo ya kutulisha mafuta, mnatulisha mafuta, mnatulisha mafuta, sisi tusifie wakati sisi tumekuswa na vifo na watoto wetu wamefariki na tunawaona kwa macho yetu, hatuko tayari kusifia. Na hatutasifia kwa sababu moja, uchaguzi haukuwa halali na haki. Lakini leo watoto wetu hao waliofariki, nani amekuja kuwafariji? Nani? Sikumuona mkuu wa mkoa, sikumuona mkuu wa wilaya, sikumuona mbunge, hatukumuona mtu yoyote wala diwani wala mtu wa aina yoyote, hakuna mtu. Leo wamesomba watoto wetu wenye umri miaka 13, miaka 14 na miaka 15 ndio wako gerezani. Tunashinda gerezani, tunatafuta watoto, tunashinda mahakamani, tunashinda kituo cha polisi. Watoto wote wako kule, watoto wadogo. Huo umri kweli unaweza ukawa kweli wakaingia kwenye maandamano. Kuna watu wengine walikuwa wanatomolewa kwenye vibanda. Mimi na mdogo wangu yuko hapa, alikuwa na kibanda cha chips, ametolewa mpaka sasa hivi hajaachiwa, amewekewa kesi ya uhujumu uchumi. Alafu mdogo wake ambaye ni mfanyakazi wake alipigwa risasi hapa hapo na kufa. Sasa labda mnasifia kwa sababu hayajawakuta kwenye familia, labda mnasifia kwa sababu nyinyi mnajulikana. Sisi watoto wa maskini ndo wanauawa, ndo wanapigwa zigizaga, hakuna kinachowaelewa. Lakini mimi niwaombe, machozi hawa ya mama zao na ndugu zao na marafiki zao waliopoteza maisha, hakuna atakayelipa maisha haya. Machozi haya ni mengi kwenye taifa letu. Kila anayesimama anazungumzia serikali, kila anayeinuka anazungumzia serikali. Niwaambie, twendeni, hata tukisema leo twende meza moja tukazungumze, tunajadili nini? Tamka, Tuambie ni watu wangapi, ni maiti ni ngapi zilizopoteza, yani ni watu wangapi waliofariki. Mimi hapa tu kwenye mtaa wetu tu, eneo la kwetu, watano wote. Sasa hujajua tawi lingine, hujajua kata nyingine, hujajua wilaya nyingine, hujajua sehemu zingine. Sasa sisi kama kwetu tu tumezunguka hivyo na mwili ya marehemu, tunahangaika, hatupati hata mtu yoyote. Tunapita hapa tunafukuzwa, kabidi tumfunge kwenye pikipiki ndio tuweze kusafiri na kusafirisha mwili. Mnakosea sana. Acheni kusifia vitu ambavyo hamkuviona.
Ebana, kwa vipi Mwana Swahili TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Kuna video moja ambayo imekuwa posted na mwanadada mpambanaji Mwite Mange Kimambi. Sasa kwenye video hii, huyu ni mama ambaye ni raia wa Tanzania, anaelezea jinsi walivyohangaika na maiti baada ya mtu ambaye anaaminika ni jamaa yake kuuawa na watu ambao wanaaminika ni maafisa wa jeshi la polisi nchini Tanzania. Ikumbukwe kuna video kadha wa kadha ambazo zinaonyesha miili ya wale ambao waliuawa katika mochwari tofauti tofauti. Juzi kulikuwa na video ambazo zilikuwa zinatembea kwa kasi zikionyesha miili katika mochwari ya Mwananyamala na vile vile mochwari ya Mount Meru Hospital kule maeneo ya Arusha. Sasa mama huyu anaelezea jinsi walivyohangaika na maiti baada ya mmoja wao kuuawa katika nyumbani kwao. Kwa hiyo ni ishu ambayo imekuwa ikiongelelewa. Sasa mama huyu anajaribu kuongelea pia uhalali wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kwa maana anasema kuwa ndio watu walipiga kura, lakini yeye hajui yule ambaye alimchagua Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa baada ya kupandisha video hii kwenye mitandao ya kijamii, Mange Kimambi akaandika hivi: kila Mtanzania aiangalie video hii, kila Mtanzania amsikilize mama huyu. Huyu mama kaeleza vizuri sababu iliyofanya wananchi wakaandamana. Samia alidai vijana wamefata mkumbo, ila msikilize huyu mama alivyoeleza why and how vijana walikuwa na sababu za msingi za kuandamana. Samia Suluhu amejua kuchoma kisu mioyo ya Watanzania na katu hatutokubali. Huyu mama ambaye binti yake aliuawa na Samia kaeleza kwa kina ishu ya maandamano. Mauaji ya Samia yalikuwa na nia ya kujenga hofu kubwa kwa wananchi, ila sasa hivi mpaka wa mama kama huyu wanaongea kwenye kamera bila uoga wote. Disemba tarehe 9 wamama hawa watatoka kuandamana, maana sasa hivi hawana uoga wote baada ya kuzika watoto wao. Disemba tarehe 9, maandamano ya amani ya nchi nzima. Katika yote kilichonigusa kwenye video hii ni kwamba kwa sasa Watanzania wana uelewa mkubwa sana na akili zimefunguka, hawadanganyiki tena, na most importantly, baada ya kushuhudia risasi zile ni kama uoga wa kifo umewatoka kabisa. Sasa hii video huyu mama anaelezea jinsi mwanawe alivyouawa akiwa nyumbani kwake na vile vitu vyote ambavyo Watanzania walifanyiwa na jeshi la polisi. Sasa yeye analaumu serikali kwa maana serikali ndio ilikuwa inatoa amri ya wanajeshi ama maafisa wa jeshi la polisi kufika katika sehemu tofauti tofauti kuwadhibiti vijana. Sasa kuna wale ambao wamedondosha comment zao kwenye posti ambayo imewekwa na Mange Kimambi. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Kolo Chita anasema huyu ndio mama wa kuitwa mama, sio huyu mama yao wanaomuita sijui mama mfyu. Asante mama kwa maneno yako na poleni. Alafu Elisath Vishonana anasema njia pekee ya kupona ni kutoka tena mpaka hawa viongozi waachie madaraka. Huyu anajulikana kama YRN Mendez anasema awe Mkristo awe Muislamu awe mpagani wote ni wa Mungu. Alafu Sativa 255 anasema huyu Samia ameua Watanzania wengi sana aisee, kamwaga damu zisizo na hatia aisee. Tarehe 9 Disemba tunatoka Tanganyika huru na achie nchi yeye na serikali yake haramu. Alafu mwingine anajulikana kama Lili DLC anasema haina kurudi nyuma, hii ngoma ya Watanzania wote. Alafu huyu anajulikana kama Lady Mas anasema pole sana mama, umeongea kwa uchungu na ukweli mtupu. Yaani ni yale makenge yapo yanasifia serikali haramu, fimbo ya Mungu itawapata na wao ndio watafiata. Alafu Kimario 8465 anasema mama kanyooka kama rula, asante mama. Halafu Daimo_Junior anasema moyo wenye amani ni ule unaotenda haki. Kwa hiyo ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa kwenye posti ambayo imewekwa na mwanadada mpambanaji Mwite Mange Kimambi, na ni video ambapo huyu mama anaelezea jinsi mwanawe alivyouawa katika sehemu husika, jinsi alivyohangaika kupeleka mwili mochwari na hata kusafirisha kwa kutumia pikipiki. Kwa hiyo Mange Kimambi anawaambia Watanzania tarehe 9 Disemba mwaka wa 2025 wahakikisha kuwa wamefanya maandamano ama wamehusika kwenye maandamano ya amani kuhakikisha kuwa wamepata haki. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare.
Mama anazungumzia serikali, kila anainuka anazungumzia serikali. Niwaambie, twendeni, hata tukisema leo twende meza moja tukazungumze, tunajadili nini? Tamka, tuambie ni watu wangapi, ni maiti ni ngapi zilizopoteza, yani ni watu wangapi waliofariki. Mimi hapa tu kwenye mtaa wetu tu, eneo la kwetu, watano wote. Sasa hujajua tawi lingine, hujajua kata nyingine, hujajua wilaya nyingine, hujajua sehemu zingine. Sasa sisi kama kwetu tu tumezunguka hivyo na mwili Miriam ya marehemu, tunahangaika, hatupati hata mtu yoyote. Tunapita hapa tunafukuzwa, kabidi tumfunge kwenye pikipiki ndio tuweze kusafiri na kusafirisha mwili. Mnakosea sana.